Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu tena katika kipindi cha You Are What You Eat. Kipindi hiki kinakujia kila siku za wiki. Na nikikukumbusha tu katika wiki kadhaa zilizopita nyuma, kila mara nilikuwa nakuletea vyakula ambavyo walikuwa wanapaswa kula wale wenzetu ambao walikuwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo sasa nakuleta katika mtiririko wetu wa kawaida. Leo nitakuorodheshea vyakula ambavyo wanapaswa kula watoto ambao wana umri wa miezi 6 mpaka miezi 12. Kama inavyojulikana, watoto ambao wana siku 1 mpaka miezi 6 hawapaswi kula chakula chochote kile cha kawaida zaidi ya kutumia maziwa ya mama tu. Utakuwa nami Felista Masai katika You Are What You Eat ya siku ya leo. You are welcome. Leo ninazungumza na walezi hasa wenye watoto wachanga wa kuanzia siku 1 hadi miezi 6 ya kwanza. Katika maisha, mtoto mchanga chakula pekee ambacho anatakiwa apewe ni maziwa ya mama. Kunyonyesha ndiyo njia ya kwanza kabisa ya kumpa mtoto chakula na vitamini sahihi. Unapoanza kumpa mtoto vitu vingine kama maziwa ya kopo wakati ana miezi michache, utoaji wako maziwa mama mzazi huathirika, kwa sababu jinsi mtoto anavyonyonya ndivyo maziwa yanavyotengenezwa. Ndio maana watu wengi wanapoanza kazi na kumwacha mtoto nyumbani, maziwa yao huwa huanza kupungua. Faida za kumnyonyesha mtoto mchanga ni nyingi, lakini kubwa kabisa ni kwamba maziwa ya mama yana virutubisho vingi vya asili ambavyo ni muhimu sana katika ukuaji na kinga kwa mtoto. Maziwa ya mama humlinda na magonjwa mengi ya utoto pamoja na mzio, yaani allergy mbalimbali. Lakini pia kunyonyesha huleta ukaribu kati ya mama na mtoto, hupunguza uwezekano wa mama kupata kansa ya matiti. Kikubwa zaidi kumnyonyesha mtoto ni kumpa chakula cha bure ambacho mzazi anaweza kumlisha mwanaye lishe hiyo bora wakati wowote bila usumbufu. Mtoto akifikisha miezi 6 unaweza kuanza kumpatia vyakula vingine kidogo kidogo. Mtoto akianza kupewa vyakula nje ya maziwa mapema kabla ya miezi 4 ni hatari kwa afya yake, maana mfumo wake wa kusaga chakula unakuwa bado haujawa tayari. Lakini hata ukianza kumpa vyakula vingine, hutakiwi kuacha kumnyonyesha hadi afikie miaka 2.5. Ili mtoto aweze kula vyakula ni kwamba awe amefikisha miezi 6, shingo iwe imekaza, awe anaweza kukaa kwa kuwekewa kitu. Kumbuka, unapoanza kumpa mtoto chakula hasa kwa kijiko, lazima awe na uwezo wa kufungua mdomo, kutaka kupokea au kugeuza uso kwa ishara ya kukataa. Akipokea chakula anakiweka mdomoni na kujaribu kumeza na sio kukisukuma nje na kuacha mdomo wazi. Hakikisha mtoto wako yupo tayari kabla hujaanza kumpa chakula na usimlazimishe sana anapoanza kula, maana anaweza kuchukia chakula. Kukataa kwake kuchukulie kama changamoto, maana yawezekana chakula ulichomtayarishia hajakipenda, ndio maana hakitaki. Kila mtoto ni tofauti na mwingine, hivyo usimlinganishe mtoto wako na mwingine. La muhimu ni kuhakikisha kuwa ana uzito wa kulingana na umri wake na anaongezeka kwa kupanda chati. Mnapokuwa mnakula mezani, mtoto naye awe hapo ili kumpa hamu ya kula na sio kila wakati akila anakuwa peke yake. Mpe chakula akiwa na furaha na pia akiwa na njaa ili aweze kufurahia chakula chake. Kabla ya kubadilisha aina ya chakula, mpe kwa siku 3 hadi 4 mfululizo ili aweze kukizoea, na kama kikimletea madhara ujue hasa ni chakula gani. Mtazamaji, kama ulivyotazama makala ya You Are What You Eat katika vyakula ambavyo wanapaswa kula watoto wenye umri wa miezi 6 mpaka miezi 12. Hii ilikuwa ni maalum kwa wazazi, walezi na hata kwa mtu mwingine yeyote yule ambaye anajua kwa kipindi cha hivi karibuni anaweza kaingia katika malezi ya mtoto, au kwa mtu yoyote yule anaweza kuwa karibu na mtoto. Utampa vyakula gani? Umeshauriwa ukimpa chakula usimbadilishie. Unaweza ukampa chakula kimoja kwa siku 4 ili uone kinamfaa au amekipenda au kina madhara yoyote katika mwili wake. Kama hakina madhara unambadilishia, unampa chakula kingine. Hivyo ndivyo tunaweza tukaenda na watoto ambao tulionao katika jamii yetu ya kipindi cha hivi sasa. Mpe mwanao vyakula vyote vile ambavyo unaruhusiwa kumpa, lakini usiache kumnyonyesha. Bado ana uhitaji wa kuendelea kunyonya akiwa na miezi hiyo kuanzia 6 alipoanza kula vyakula vya kawaida mpaka atakapotimiza miaka 2.5. Uko nami Felista Masai kila wiki katika You Are What You Eat. Endelea kuitazama Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari na YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online. Unaweza ukasubscribe ukaendelea kuifurahia Global TV popote pale ulipo, na kupitia tovuti yetu tunatumia www.globalpublishers.co.tz.
Ofa, ofa, ofa!
Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.